Na mada nzuri nataka tuongelee siku ya leo. Kwa ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba katika dunia hii tunayoishi, kuwa na rafiki ni vizuri, lakini kuwa na rafiki mwaminifu ni vizuri zaidi. Na ni vigumu kuchagua rafiki, maana sio kila mtu ambaye uko karibu naye ni rafiki yako wewe. Kuna mtu anaweza kukusogelea tu kwa sababu ya maslahi fulani tu, na kesho akajigeuza kuitwa rafiki yako, lakini unapopata shida huyo anaondoka kabisa. Watu wengi sana wanashindwa kuchagua rafiki, na pale unaposhindwa kuchagua rafiki wa kweli, hapo ndio usaliti unapotokea. Maana ukisalitiwa na huyo mtu ambao yuko karibu yako unayemuita rafiki, ndugu yangu, utaumia sana. Maana rafiki ya mtu huwa anajua siri nyingi za mtu. Rafiki ya mtu akimsaliti mtu, yani kidonda kile ambao mtu huwa anakipata kupona si rahisi sana katika moyo, na huwa kinachukua muda mrefu sana. Jua ni nani anakukaribia na jua ni nani unaweza kurafikiana naye. Kama ni watu wengine tu wanaweza kapita sawa, na hata kuna lugha huwa tunasema kwamba rafiki mwema ashinda ndugu. Ni kweli, na inategemeana na urafiki gani na wewe uko nao kwa wa ndugu zako. Rafiki anaweza kukutendea, ndio tunajua watu wengi tu wametendewa mengi sana mazuri na marafiki, na kuna marafiki wengine bwana ambao wameangusha watu kabisa. Maana unafikia hatua ya kumwamini rafiki kuzidi ndugu, huyo rafiki tena ndio atakuumiza zaidi. Sasa fikiria, umekimbia ndugu, umehamia kwa rafiki, lakini rafiki tena kakuumiza zaidi ya ndugu, utakimbilia wapi sasa? Unapochagua rafiki, ndugu yangu, angalia ni rafiki gani unataka kurafikiana naye. Maana ukienda kuangukia kwa rafiki yule, hali yake ni kusaliti marafiki zake wengine, ndugu yangu, utalia na kilio hicho kitakuwa kilio cha ajabu. Ujue kwamba rafiki yako akienda na kuongelea neno nje, kila mtu ataamini. Maana rafiki ya mtu ni yule unayetoka naye nje na kukaa naye sehemu ambayo watu wengine hawapo. Na huyo mtu akitoa neno huko nje, wala akikuongelea wewe, neno hilo huwa linaenda na hakuna mtu anaweza kulipinga hivi hivi. Maana rafiki ni mtu ambaye anajua siri zako nyingi sana. Jaribu kutafuta rafiki, ndugu yangu, jua ni nani wa kurafikiana naye. Sio kila mtu umuite rafiki. Kuna watu wengine anaweza kawa tu ndio ni rafiki kwa sababu wala ni mtu wa karibu, mnafanya naye jambo tu, na akiondoka acha yeye aende. Usiweze kumshika kama rafiki, maana usipochukua tahadhari katika maisha yako utaumia katika moyo wako na utakuja kujuta, na inafikiaga hata hatua ya mtu kukata kabisa, kusema sitaki tena marafiki. Lakini kuwa na rafiki ni jambo njema tu, maana rafiki anaweza kukusaidia kwenye mambo mengi katika maisha tunayoishi. Tumeona wengi sana walikuwa wako chini, lakini marafiki waliwapandisha juu, na kuna wengine ambao walikuwa juu, marafiki waliwashusha mpaka chini kabisa. Chagua rafiki mwema na ujue ni nani unarafikiana naye na kwa nini hawe rafiki yako. Asante sana na Mungu atenda kutubariki yote. Amena.